Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena. Oh, namshukuru Mungu kwa wakati mwingine tena tuko pamoja tukiendelea kujifunza ya kwamba unafanya nini unapotembelewa, when God visits. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Sacred David Geofrey. Karibu tufuatane pamoja kwenye mfululizo huu. Kipindi kilichopita tulizungumza kwamba ili mabadiliko yatokee kwenye maisha ya mtu yoyote, na yule ambaye anajisema kwamba anamwamini Kristo, lazima awe na haja, achoke hali alionayo, awe na haja ya kuwa na mabadiliko. Alafu anapokuwa na ile haja ya kuwa na mabadiliko, asifike wakati akakata tamaa au akasimama na kuacha kusema yale ambayo anataka yatokee, sawa sawa na lile neno la Mungu ambalo limekuja kwa ajili yake. Sasa siku ya leo nataka tuangalie sasa, umeshakuwa na hii haja ya mabadiliko, unafanya nini? Mara nyingi haja ya mabadiliko lazima ije na msukumo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliweka maombi kama kitu au kama as a tool ya kutubadilisha sisi, kwamba tunapoomba yale maombi yanatutengeneza, yanatubadilisha. Ndio maana tunasema prayer is for your formation, yanakutengeneza wewe. Yakisha kutengeneza sasa maombi, then yanakupa kitu au yanakupa yale mahitaji ambayo ulikuwa unayahitaji. Kwa hiyo unapokuwa na hii haja sasa ya mabadiliko, lazima msukumo wa maombi uambatane naye. Sasa hebu tuangalie kwa pamoja neno la Mungu linavyosema kwamba kwa nini tunaomba. Tufungue Mwanzo, hii tunaifahamu watu wote, Mwanzo 1 mstari wa 26. Neno la Mungu linasemaje pale? Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tunaona kwamba Mungu alimpa mtu full authority, alimpa mamlaka nzima ya utawala. Kwa hiyo ni lazima uombe unapokuwa na haja ya mabadiliko, kwa sababu umepewa kutawala nchi, umepewa authority, lazima uombe. Ukisoma Zaburi, fungua na mimi hapo chap chap, Zaburi ya 115, Zaburi, haleluya, Zaburi 115, tupo pamoja. Zaburi ya 115 mstari wa 16, neno la Mungu linasemaje? Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Nchi amewapa nani? Wanadamu. Kwa hiyo ni lazima mtu wa Mungu aombe kama anataka kuona mabadiliko kwenye nchi, kwa sababu tayari nchi amemilikishwa. Kwa hiyo Mungu akija akisema anataka kutenda kazi hapa bila kukaribishwa na huyu aliyompa umiliki, ni kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu alimpa huyu mwanadamu, pointi ya pili sasa hivi, alimpa huyu mwanadamu uwezo wa kufanya uchaguzi. Hallelujah. The ability to make his own choice. Na hii tunaipata kwenye ile Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 11, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26 mpaka wa 28. Neno la Mungu linasema, angalieni ninaweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Kwa hiyo Mungu aliweka uchaguzi. Lakini kitu cha tatu pia amesema ameweka uwezo. There is a power in our words. Ameweka uwezo katika maneno. Hii tukasome Mithali 18:21, alafu pia tutasoma na Hosea 14:2. Mithali 18:21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo kutamka kwetu, kuomba, tunaposema yale tunayoyataka, ina maana tunayaumba au tunayafanya yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea, kitabu cha nabii Hosea. Maana hivi vitu ni vya muhimu sana mtu wa Mungu ufahamu. Usifanye tu vitu kwa sababu unafanya au kwa sababu umesikia mchungaji wako kasema, lakini hata huelewi kwa nini vinafanyika. Anasema chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote. Ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Vivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima maneno ya midomo yetu yamruhusu au yamwambie Mungu tunataka nini kifanyike. Maana anasema ni sadaka. Tumwambie tunataka mema gani na maovu gani ayaondoe kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu kwa nini tuombe. Tunaomba kwa sababu tumepewa mamlaka, tunaomba kwa sababu tumepewa uwezo wa kufanya uchaguzi, lakini pia tunaomba kwa sababu maneno yetu ndio yanampa Mungu mamlaka au yanamwambia tunataka nini kitokee. Ni ya muhimu. Ndio maana kwenye ile Waebrania tunaambiwa kwamba Kristo amewekwa kuwa kuhani mkuu wa maungamo yetu. Si unajua maungamo ni nini? Ni maneno. So is the highest priest of our confessions. Kwa hiyo unachokisema ndicho anachokifanyia kazi. Haleluya. Hiyo ni Waebrania 3:1. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba ni muhimu sana, kwa sababu kuomba inaanza kukutengeneza wewe, inaanza kukuambia vitu gani unatakiwa kufanya sawa sawa na neno la Mungu. Lakini pia unapotamka katika maombi, unampa uwanda au unampa uwanja Mungu sasa kufanya yale ambayo unataka yafanyike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka turudi tusome ile Samueli tuliokuwa tulisoma jana, lakini na leo tutaisoma tena. Tusome ile Samueli 1. Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samuel, Samueli wa kwanza, sura ya kwanza. Tutasoma ule mstari wa 9 mpaka wa 16, ila nitakwenda kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Tutaanzia pale mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye miimo ya hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Tuliangalia hii jana kwamba alifika mahali Hana sasa akaona, siwezi kuendelea hivi. Mume wangu ananipenda ndio, ananipa sehemu maradufu ya sadaka ndio, hajawahi kunisimanga kuhusu mtoto labda, sawa. Nimemvumilia mke mwenzangu akinisema mara kwa mara, sawa, lakini hii hali niliyokuwa naichukulia ni ya kawaida kawaida. Sasa ninataka mabadiliko. Kwa sababu kumbuka Hana alikuwa anajua kwa habari ya Ibrahim, anajua jinsi ambavyo Mungu alimjilia wakati Sara alikuwa hana mtoto, akapata mtoto kwa wakati fulani. Kwa labda at very back of her mind Nyuma kabisa kwenye akili yake alikuwa anawaza, okay, perhaps one day Mungu atanitokelezea. Akienda hekaluni, kama wewe ambavyo unavyojua unasema okay, Mungu anaona, Mungu anasikia. Unajua tuna hii kauli moja, unasema Mungu ameona. Unajua tunatiana moyo pia. Mungu unadhani, yani ukiona tu tatizo, unavyojisikia uchungu, Mungu naye amesikia uchungu. Sawa, hata kama ni kweli. Baada ya hapo Mungu akisikia uchungu nini kinaendelea? Kwa sababu kumbuka tumesoma pia wale wana wa Israeli, Mungu anasema nimeyaona. Alikuwa ameshayaona, aliyasikia. Lakini kilichomfanya Mungu aka-act ni baada ya Israeli sasa kuanza kulia. Kwa sababu tayari toka wakati wa Yusufu yupo, toka wakati wa Ibrahim alikuwa ameshatoa ahadi kwamba hili taifa linataka kwenda mahali fulani, kwenye maziwa, kwenye asali. Lakini wale watu walikuwa wamegoma wapi? Wamekaa, wamekwamia Misri. Kwa sababu ni Gosheni, kuna neema, walikuwa wamerelax zao. Mpaka walipopata hamu ya mabadiliko, mpaka haja nzito ilipoingia ndani yao kwamba we need to change, tunatakiwa kubadilika. Ndipo hapo Mungu alipoanza kuwasikia. Bwana asifiwe. The desire for change. Kwa hiyo hapa tunaona mstari wa 10 anasema kwamba akalia kwa uchungu moyoni, akamwomba Bwana. Mstari wa 11 akaweka nadhiri akisema, E Bwana, tunaona sasa hii ni step nyingine. E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na ukanikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafika kichwani pake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa Hana ameenda na contract mbele za Mungu kwamba Mungu, kama ukiniangalia teso la mjakazi wako, kama umesikia ukaguswa na hii haja nzito ndani yangu iliyonisukuma kuja mbele zako kwa maombi, na haja yangu ni moja, ninataka mtoto mume. Hakusema tu nataka watoto, nataka mtoto yeyote tu, maana unajua Mungu atanipa chochote tu, atanipa, Mungu naye atanijalia. Tuna Waswahili huku tuna msemo atafanya wepesi. Unamaanisha nini atafanya wepesi? Kuna lugha tunazozitumiaga huku za kawaida, lakini it shows how we are not serious with our lives. Lakini maisha yetu ni ya muhimu sana, na our life is very spiritual. Maisha yetu ni ya kiroho sana, lakini tunayachukuliaga kawaida kawaida sana. Unakuta mpaka mtoto wa Mungu ana maongezi ambayo akiongea unamwangalia unasema huyu anauchukulia maisha yake vipi? Hajaona bado maisha yake katika uzito unaopasa. Kwa hiyo tunaona Ana alikuwa very specific kwamba Bwana, ukinipa mimi mtoto mume nitafanya hivi na hivi. Akasema end of the bargain yake kwamba atafanya nini kwa akishapewa nini huyo mtoto mwanaume, kwamba nitahakikisha anakuwa mnadhiri, wembe hautapita kichwani, lakini nitahakikisha anakutumikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na haja, Mungu akakuongoza kwenye maombi, When you have that specific, you have that strong desire of change, then Mungu akakuongoza kwenye maombi, roho ya maombi ikaja juu yako. Lazima uhakikishe maombi unayoomba yako specific. Unasema kile unachokitaka. Usiwe tu unaomba kwa ujumla, Mungu utusaidie, upite utupe hela. Wewe na nani? Ninahitaji pesa, nahitaji milioni 10 Bwana Yesu. That's what I want. Be specific like that. You know, Mungu anatuona, unajua, na anajua ndani yetu jinsi tulivyo. Kwa hiyo wakati mwingine we dig around the bush afa na kuangalia tu. Just go straight. What do you want? State your case. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hapa tunaona jambo lingine, leta hoja yenye nguvu. Hana kuishia tu pale nipe mtoto mwanaume. Alisema wajibu wake baada ya hapo kwamba ukishanipa mtoto wa kiume na mimi nitafanya hivi na hivi na hivi, hivi ndio vitu vyangu nitavyohakikisha vimefanyika. Kwa hiyo lazima uhakikishe unakuwa na strong reasoning mbele zake. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwangalie mtu mwingine pia kwenye Biblia. Tusome ile Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 32. Nataka tumuone mtu mmoja ambaye naye alikuwa na ya kwake. Mwanzo 32 mstari wa 24. Neno la Mungu linasemaje? Haleluya, mtu wa Mungu, tunaelewana? Hapa tunaona habari za Yakobo. Zinasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata lini? Alfajiri. Huyu ni Yakobo. Bwana asifiwe. Unajua ukisoma hapo tunajuaga tu Yakobo mpaka tuna wimbo unasema Yakobo kamshika malaika, wakashindana, tuna nyimbo tunaimba, tuna celebrate, tunafurahi. Lakini it was more than that. It was what? More than that. Ndio maana neno la Mungu, ndio maana ile mwanzoni nilikwambia lazima unapoanza kupata msukumo wa mabadiliko, haja nzito ya kubadilika, lazima uanze kujifunza. Na unapoanza kujifunza, unajifunza nini? Neno la Mungu. Na unapoendelea kujifunza neno la Mungu, nguvu ya maombi inakuja juu yako, utaomba sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikwambie tu ukweli, Mungu haguswi na reasoning zako wewe unazoziona ni reasoning. Mungu anaguswa na reasoning ambazo zimo ndani ya neno lake. Kama hakiko kwenye neno lake, hakika hicho hakimgusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Yaani kuanzia huko kwa wana wa Israeli mpaka hapa tulipo, chochote kinachofanyika kwenye maisha ya watu wa Mungu, kinachomgusa Mungu ni kile kinachoenda sawasawa na neno lake. Kwa hiyo excuse me, hii habari ya Yakobo tunaona kwamba hapa Yakobo alikuwa yuko safarini kurudi baada ya kutoka kwa mjomba wake Labani. Lakini kabla hajaenda kwa mjomba wake Labani, tunajua hapo nyuma ukisoma kuanzia mstari wa 28, mlango wa 28, utaona aliiba baraka ya ndugu yake. Haki, alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza, then akachukua na baraka yake, alafu akakimbia kumkimbia Esau. Kamkimbia Esau, akafika kwenye mji fulani unaitwa mji wa Luzu, akapata usingizi, akalala. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linapokujiaga na wewe unalala kama Yakobo, akalala. Tunaambiwa Yakobo alivyolala akaota ndoto pale mahali. Malaika wanapanda, malaika wanateremka. Alipoamka asubuhi, Mungu kamtembelea usiku kwenye ndoto. Asijue Mungu kamtembelea. Maana ukisoma tena, napenda Biblia ya Kiswahili, maana inaanza na kumbe Mungu alikuwa yuko mahali hapa. Yaani ndo anashtukia asubuhi, kumbe. Bwana asifiwe. Ndio yeye anasema unakutana na manyoya. Wakati Mungu anatembea alikuwa ameuchapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo tunaona akafanya nini? Akasimamisha jiwe. Akasema na maneno pale kwamba Bwana, ukinirudisha tena mahali hapa, nikaenda huko ninakoenda, lakini pia nikarudi nikiwa salama, hakika nitakuje hapo mahali pataitwa nyumba ya Bwana, akapaita Betheli, lakini pia nitatoa kikumi. Akatoa nadhiri yake pale. Kuna vitu akaviongelea atakavyomfanyia Mungu. Sasa ameenda kwa Labani, yakatokea, tunajua mambo mengi yaliyotokea kwa Labani mpaka kaoa na watoto, anarudi sasa, anarudi nchini kwake. Tunaambiwa akapita pale pale. Hapo kashagawa vikundi vikundi watoto. Kikundi cha kwanza kitangulie, kikundi cha pili, na yeye akabaki kabisa nyuma. Baba huyu alitanguliza kwanza wengine wafe, afu yeye awe wa mwisho. Au vipi kama akiona vipi anachimba, anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani mwanadamu anajipenda. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa akakaa pale mahali na usiku akashindana usiku kucha na mtu mmoja mweleka. Sasa tunalichukuliaga tu kwamba alipigana mweleka. Lakini nini kilitokea ile usiku tunapata kwenye Hosea 12. Tufungue kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Hivi unajua kwenye Biblia yako kuna kitabu kinaitwa Hosea? Maana kuna watu hawajui hata kuna kitabu kinaitwa Hosea kwenye Biblia. Kipo ndugu msikilizaji. Hosea 12 mstari wa 3 na 5, neno la Mungu linasema, Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo wa Mungu. Naam, pia na kumsihi. Nataka tuende taratibu. Anasema alikuwa na uwezo juu ya malaika, akaeka funga na fungua semi, akitaka kukuelezea. Ndio maana tunaposema unasoma Biblia, soma taratibu, uelewe everything. Kwa hiyo anatuelezea alimshindaje malaika. Anasema alilia na kumsihi, akaeka tena funga na fungua semi. Anataka kutuelezea kukulia na kumsihi ni nini. Anasema alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa hiki kitu ambacho aliongea na huyu malaika ni kile kilichotokea Betheli. Yaani kushindana huku tunakuambia alishindana na malaika ni kulia na kumsihi sawa sawa na kitu alichofanya kwenye ile Mwanzo 28 mstari wa 19 na 22, kwamba pale alipomwambia Mungu, kama utanipeleka salama na kunirudisha salama, nikaiona tena nchi ya baba yangu, hakika nitafanya hivi na hivi. Hapo tumeona Hana akimwambia Mungu, ukinipa mtoto mume nitafanya hiki na hiki. Alikuwa na hoja nzito na imejipanga, yuko specific. Na tunaona hapa Yakobo anamwambia malaika, ndo mashindano aliyoshindana na malaika, akimwambia mimi sawa sawa na nilipopita mahali hapa mara ya kwanza, tulikubaliana 1, 2, 3, ulipita kweli, nilikuwa nimelala, lakini niliposhtukia kwamba uko mahali hapa, nilisimamisha jiwe, nikasema hapa pataitwa nyumba ya Bwana. Nikasema na kama ukinirudisha salama, nitahakikisha nimekupa kikumi changu cha kila nilicho nacho. Na nimefanya hivyo, kwamba end of the bargain kwa upande wangu nimefanya. Kwa hiyo Mungu, imebaki sehemu yako utimize. Hiyo ndio hoja ambayo Yakobo alikuwa nayo na yule malaika, alichokuwa anamwambia yule malaika usiku ule. Alisema, aliomba kwa bidii. Kwa hiyo sio mweleka tu wa kupigana masumbi. Yakobo aliomba. Yakobo alikuwa anakumbusha hoja yake yenye nguvu mbele za Mungu. Na tunaambia kwamba alifanyaje? Alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu alikumbuka na aliangalia kweli Yakobo amefanya vile alivyovifanya. Na ndo pale akambariki. Akamwambia okay, sasa hakika ile baraka ambayo ulikuwa unaitamani itokee kwenye maisha yako, basi imekuwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakati yule Esau anapokuja kumpokea Yakobo, alikuwa amejipanga baada ya kusikia Yakobo anakuja, labda alikuwa amejipanga kabisa kuja kupambana naye. Lakini kwa sababu ya haya maombi yenye nguvu, moyo wa Esau ulibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yakobo alilia. Nataka uone pia hii point. Tuliambia pia Hana naye alilia kwa uchungu. Kiingereza haya maombi unasema ni supplication prayer. Sasa tukisoma kwenye Biblia yetu ya Kiswahili imesema tu aliomba. Lakini ukisoma Kiingereza anasema alisupplicate. Maombi haya ni yale maombi ambayo yana involve pia emotion. Alilia ni maombi ambayo ya kuvunjika mbele za Mungu. Unaleta hoja yako, moyo wako ukiwa umevunjika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome ile Isaya. Tumuone mtu mwingine wa design hii. Isaya. Kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza na watatu anasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso ukutani, akamwomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba tumekwenda mbele zako katika kweli na katika moyo wa ukamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mwingine tena ambaye tunaona alifanya this supplication prayer. Alifanya maombi ya mahojiano na Mungu, akileta hoja yake iliyo nzito kwamba Mungu, sawa umesema nakufa, lakini kumbuka nimetembea vipi mbele zako. Kuna hiki na hiki na hiki tulifanya. Kwa hiyo alikuwa na hoja zake akimwambia Mungu.
Na tunaona pale mbele ukiendelea mstari wa 4 na wa 5, Mungu anamwambia nabii arudi, nenda kamwambie mtumishi wangu atapona, lakini pia anamwongezea na nini? Na siku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaipata Isaya 38 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka wa 5. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya 41:21, leteni hoja zenu zenye nini? Zenye nguvu. Kwa sababu anajua unapoleta hoja yenye nguvu, hakuna namna, hakika atakujibu. Na nimetangulia kukuambia kwamba hoja yenye nguvu ni hoja ipi? Ni hoja ambayo ipo sawasawa na neno la Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kumgusa Mungu au kinachoweza kumove moyo wa Mungu kama kiko nje ya neno lake. Lazima uhakikishe kila unachokipeleka mbele za Mungu, yale maombi yako lazima yako in line na neno la Mungu. Na ndio hapo tunasema ni muhimu kwa mtu wa Mungu kuhakikisha unalo neno la Mungu la kutosha ndani yako. Unalo neno la Mungu la kufanyaje? La kutosha ndani yako. Na ndio maana tulianza kwa kujifunza kubadilisha mtazamo, kubadilisha ufahamu, ili tuhakikishe tunajaza neno la Mungu tunapopitia situation, tunapokumbuka kwamba tunahitaji mabadiliko, tayari nina strong desire to change, kuna hali nataka itokee kwangu, basi neno la Mungu limesema vipi? Ninakuwa nina mistari ya kutafakari, ninajua ninatafakari nini usiku kucha. Usiku kucha. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unatamani kumwona Mungu anatembea na wewe katika nguvu. Jua neno la Mungu linasema nini? Anasema na maneno yenu hayatakuwa matupu, hayatakuwa kama hekima za wanadamu, bali yatakuwa yamejawa na nguvu. Unalitafakari hilo neno, and my words are the words full with power, are the words full with the Holy Spirit. They are not just maneno ya hekima za binadamu. Hilo ndio neno unalolitafakari ukilala. Unaanza kuona hekima ya Mungu inajaa ndani yako. Unaanza kuona ile nguvu ya Mungu inajaa ndani yako. Ukisimama, hata yale ambayo ulikuwa unataka kusema ni ya kwako, unajikuta unayasahau. Kuna maneno ambayo Mungu anakudumbukizia, ambao unaposimama na kuzungumza na watu wa Mungu, unaona wanabadilika, unaona wanafunguka. Unataka nini? Okay, nikawa nimetoa mfano kipindi kilichopita nikasema labda ni biashara. Okay, Mungu amesemaje? Nabariki kazi za mikono yako. Una neno hilo. Unapokaa unaanza kumeditate. Okay, neno la Mungu limesema anabariki kazi ya mikono yangu. Wajibu wangu ni nini? Natakiwa nimtolee Mungu fungu la 10, natakiwa nitoe sadaka, natakiwa niendelee kulisema kwamba ninafanikiwa katika kila ninachokifanya. Kristo yu ndani yangu. Kwa hiyo unahakikisha unafanya part yako ili unapoenda mbele za Mungu uko specific. Bwana Yesu, ikifika end of this May, ninataka niwe nimefungua tayari labda duka, ninataka niwe tayari nimefikisha shilingi fulani za mtaji. Na kumbuka Bwana, nimekuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la 10. Kumbuka mfalme, neno lako limeniambia hivi na hivi na hivi, ndivyo ninavyotaka vitoke. Kwa hiyo unapoenda ukiwa uko specific, uko in line na neno la Mungu, hakika lazima umuone Mungu akikutembelea. Lazima uone yale mabadiliko ambayo ulikuwa unataka uyaone kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu pia, ninatamani kwa vipindi hivi viwili huo umepata changamoto ya kujifunza neno la Mungu, kwa sababu kama mtoto wa Mungu hakuna kitu kingine cha muhimu sana kama neno la Mungu. Lazima lijae kwa wingi ndani yako, ili unapopitia vipindi mbalimbali kwenye maisha yako uweze kujua namna gani una maneuver yourself into them. Kwa sababu vile vipindi vinapokuja, kila kipindi kwenye maisha ya mtoto wa Mungu kuna namna ambavyo Mungu amempa kutembea. Na bahati mbaya sana, watu wengi neema zinatupita. Neema inakupita, neema yako inakupita hivi hivi kwa sababu hujatambua utembee vipi kwa wakati huo. Basi inamisha tu kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha leo, na nikupe changamoto ya kwamba tunapomaliza kipindi hiki, rudia tena kujifunza yale tuliojifunza, omba kwa bidii, lakini hakikisha pia neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yako, kwa sababu hiyo ndio namna pekee ya wewe kuweza kutoboa. Bila hiyo, mimi nasemaga without the word huwezi kutoboa. Kwa sababu neno kwanza, Ukishakuwa na neno la Mungu la kutosha, utatafakari vyema, utasema vyema, utaomba vyema na maisha yako yatakunyokea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Nasema asante kwa neema kuu, nasema asante kwa uwezo, asante kwa ajili ya kile ulichokiweka kwake. E Bwana, ninaomba kwa sababu ya neno hili ikawe chachu ya yeye kukua na kuwa na hamu ya neno lako, wakajifunze neno lako, wakapende kusoma neno lako, lakini zaidi sana, e Mfalme, wakapate kuliona likizaa matunda, likiumbika na kuwa hai kweli kweli katika maisha yao. Tazama kila mahitaji walionao, e Mfalme, sawasawa na neno lako, ukapate kuwatimilizia, ukapate kuwajazi sawasawa na wema na wingi wa fadhili zako. Asante hata kwa ajili ya wale wanaoumwa, ninatamka uponyaji katika miili yao. Kila mwenye maumivu yakapate kutoweka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kila hitaji lililoko, wenye kesi, wale ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali, e Bwana, ukapate kuwatimilizia mahitaji yao katika jina la Yesu. Nami ninatamka miujiza kwao ndani ya masaa 24 yajayo katika jina la Yesu. Kila chema kikataje kwao kuanzia sasa imekuwa. Amen. Basi mpaka wakati mwingine tukutane tena mahali hapa hapa wasaa huu huu, na Mungu akubariki sana. Bye bye.